29 ya mwezi huu wa tatu, siku ya Ijumaa, kuna kodimba la Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wekundu wa Kibamba, tumekuja hapa kuwaalika rasmi kwenye sherehe hii kubwa, kwenye mechi hii kubwa, kwenye mchezo huu mkubwa, kwenye siku ya kihistoria ya mnyama kwenda nusu fainali, siku ya kumfanya vibaya Al Ahly, siku ya kwenda kuandika historia ya kumtoa bingwa mwingine mtetezi, siku ya kwenda kumtoa Al Ahly ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu. Hii ni vita kubwa kweli kweli, ni mechi yenye thamani nzito kweli kweli, ni mechi haswa haswa inayomkutanisha Simba Sports Club pamoja na Al Ahly. Malengo yetu sisi kama Simba tarehe 29 ni kumtoa Al Ahly, kumfunga. Tumeshamfunga sana, hata yeye mwenyewe anajua ya kwamba anafungwa na Simba, lakini kitu pekee ambacho Al Ahly hakijui ni kwamba atatolewa na Simba Sports Club. Tarehe 29 tunakwenda kumtoa Al Ahly.
We moyo na tamani, we nafsi tafurahi, sema moyo na tamani, nafsi tafurahi, nayo na Simba hiyo nusu fainali, nayo na Simba hiyo nusu fainali.
Baada ya draw kupangwa tu, mimi nikaiona nusu fainali. Baada ya draw tu kupangwa na kupangiwa Al Ahly, nikasema huu ndo ule mwaka wa Simba kwenda nusu fainali. Ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hakuna cha kutuzuia safari hii Simba tusiende nusu fainali. Al Ahly pamoja na ukubwa wake wote, pamoja na uzoefu wake wote, pamoja na ubora wake wote, lakini safari hii Simba tunakwenda nusu fainali. Al Ahly hana uwezo wa kutuzuia Simba tunapoitaka nusu fainali. Safari hii tutahangaika naye, na ndio maana tunasema ya kwamba wanasema Al Ahly akifika hatua kama hizi anabadilika, nasi tunasema ya kwamba akibadilika tunabadilika naye, akiwa bora tunakuwa bora zaidi yake, akiwa mkatili tunakuwa mkatili zaidi yake, akifanya umafia tunafanya umafia zaidi yake, akileta huni tunakuwa huni zaidi yake. Hakuna cha kutuzuia safari hii, tunaitaka nusu fainali. Hii ni mechi ya kufa na kupona, afe yeye tupone sisi, lakini safari hii Simba tunaitaka nusu fainali, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba tunakwenda nusu fainali safari hii. Hatuamini yoyote bara hili la Afrika kama mnyama anakwenda nusu fainali. Imani ya kwamba Simba anakwenda nusu fainali tunayo wenyewe Simba Sports Club, na tarehe 29 mnyama anakwenda nusu fainali, na mipango yetu iko wazi. Ndugu zanguni wana Simba, ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hii mechi Simba tumedhamiria ubaya kweli kweli. Hii mechi Simba hatucheki na kima. Hii mechi hatumuogopi yeyote yule, na hii mechi tunaingia kwa roho ya kikatili kweli kweli kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba yetu nusu fainali. Tayari tumecheza robo fainali tatu, nne. Hii ni robo fainali ya tano, zinatosha sasa. Ni wakati sahihi, ni wakati mwafaka, na muda ndio huu wa Simba kwenda nusu fainali. Na safari hii Tunaitaka nusu fainali kwa maandalizi tuliyofanya, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa wachezaji wenye uzoefu tuliokuwa nao, kwa kocha bora tuliokuwa nayo. Mimi naiona Simba nusu fainali.
We Simba tupele.
Ndugu zangu wana Simba, ndugu zangu wekundu wa Kibamba, hii mechi inahitaji vitu vinne ili tuweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza ni wachezaji. Wachezaji lazima wajitume, lazima wajitoe, lazima watambue ya kwamba mashabiki wa Simba hawana kingine wanachokihitaji tarehe 29 zaidi ya furaha. Wachezaji wa Simba lazima watambue ya kwamba tunawadai ushindi tarehe 29. Lazima watambue ya kwamba wanasimba wanapigwa na jua kwenye hamasa barabarani, wanachokitafuta ni ushindi. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la wachezaji, waende na tunawatuma rasmi hapa kutoka wekundu wa Kibamba, tunawatuma wachezaji wetu waende wakapambane kwa nguvu zao zote, waende wakajitume kwa nguvu zao zote, wakacheze kama mechi ya mwisho katika maisha yao, wakapambane wanavyoweza kupambana, watoke jasho la mwisho katika miili yao, wafanye kila wanachoweza tarehe 29, waende wakafie uwanjani siku hiyo. Simba tunataka ushindi. Wao ndio wenye uwezo wa kutuvusha katika kadhia hii. Wao ndio wenye option aidha ya kutuachia majonzi ya kudumu katika maisha yetu ama kutuachia furaha ya milele katika maisha yetu. Kwa namna ambavyo tunawaamini, kwa ubora waliokuwa nao, tunaamini ya dhati kabisa wanakwenda kutuachia furaha ya kudumu katika mioyo yetu. Eneo la pili ni eneo la viongozi. Tunaamini viongozi wetu, nami niwahakikishie tu hapa, tangu draw imepangwa, vita kubwa imekuwa ikiendelea. Viongozi wamekuwa wakijipanga, viongozi wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanaiandaa timu vilivyo ndani na nje ya uwanja, ili tarehe 29 twende tukapate matokeo. Maandalizi kwa upande wa utawala, maandalizi kwa upande wa uongozi yanakwenda vizuri kwa 100%, na kwa aina ya maandalizi ambayo tunakwenda tumeyafanya, tuna imani kubwa ya kwamba tarehe 29 wana Simba tutafurahi. Eneo la tatu la kutupa ushindi ni eneo la benchi la ufundi. Tunaye mwalimu Benchikha na wasaidizi wake. Amepata muda thabiti wa kuiandaa timu zaidi ya siku 7 akijifungia visiwani Zanzibar. Ameiandaa timu sawasawa kwa uzoefu aliokuwa nao Benchikha, kwa ubora aliokuwa nao Benchikha. Imani na matumaini makubwa ni kwetu juu yake. Tunaamini Benchikha atatuvusha kwenda nusu fainali. Eneo la mwisho na la mwisho kwa sababu ya umuhimu wake ni eneo la mashabiki. Hili ndiyo eneo linalokwenda kuamua hatima yetu sisi wana Simba. Mashabiki wa Simba, tukitimiza wajibu wetu ipasavyo, tukajiandaa vilivyo, tukafanya maandalizi yote ya nje uwanja ipasavyo, mnyama anakwenda nusu fainali. Hakuna katika dunia hii mtu yoyote mwenye nguvu ya kuizuia Simba, mwenye nguvu wa kuwazuia mashabiki wa Simba tunapoamua jambo letu. Mashabiki wa Simba tushikamane kweli kweli. Mashabiki wa Simba tuungane vilivyo, tupige goti kwa Mungu wetu, tufanye kila kinachowezekana. Wakubwa wamenielewa, Simba aende nusu fainali. Tukimaliza kufanya hayo, tukutane Benjamin Mkapa. Tukiamua, mashabiki wa Simba, sisi ndio wenye ufunguo Sisi ndio wenye tiketi wa kuipeleka Simba yetu nusu fainali. Twendeni mashabiki wa Simba, na tusiende kinyonge nyonge, twende kifua mbele, kwa sababu hakuna wa kutuzuia katika dunia hii tunapoamua kufanya jambo letu. Mambo ya kufanya ni mawili tu. Cha kwanza, hakikisha mwana Simba unamtanguliza Mungu mbele. Cha pili, hakikisha mwana Simba unanunua tiketi yako. Tiketi utakayonunua iwe ya shilingi 5,000, iwe ya shilingi 10,000 ama 20,000, hiyo siyo tiketi kama ambavyo wewe unaiona. Hiyo ni silaha ya kwenda kumuua Al Ahly tarehe 29. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba na wana Simba wekundu wa Kibamba, fahamu ya kwamba ufunguo wa Simba kwenda nusu fainali unao wewe mwana Simba, na ufunguo huo ni wewe kununua tiketi. Nunua tiketi, tununue tiketi za kutosha. Tarehe 29 Benjamin Mkapa iwe ndogo, pamoja Simba tuipeleke Simba yetu nusu fainali. Hatujawahi kujaa Benjamin Mkapa Al Ahly akatoka salama. 1-0 ya kwanza Benjamin Mkapa ilijaa, 1-0 ya pili Benjamin Mkapa ilijaa, sare ya bao 2-2 kwenye African Football League Benjamin Mkapa ilijaa, na safari hii tukijaza Benjamin Mkapa, Al Ahly anakufa kifo kibaya.